Gavana akakataa ati kwa sababu mimi ndio nilisema. Hiyo hospitali ilisaidia watu wetu sana. Inafaa tuongeze mahospitali, hapana kufunga. Saa hizi hata hawa CHPs wakisaidia mtu first aid, ikizidi hata apelekwa Shakahola, atapelekwa Eldoret ama kule Kapenguria ama Bungoma. Na ndio maana mimi napiga kelele sana. Nikiongea hivi wengine wanasema ati mimi napiga governor. Sipigi governor. Kila mtu anafanya kazi yake. MCA amepatiwa milioni yake 30 ya kufanya kazi yake. Bisau amepewa pesa yake ya CDF afanye kazi yake, na tumetoka kufungua mashule huko na ile pesa ya CDF. Women rep anapewa pesa yake, kazi yake ni kuchunga wamama, walemavu na nini, si ndio, na wajane. Anapatiwa mgao yake. Gavana anapatiwa pesa. Tumesukuma pesa saa hizi 13 billion every year, ni 52 billion kufikia sasa. Kazi yangu ni kusukuma pesa na kufuatilia hiyo pesa mahali imeenda. Sasa nikifuatilia hiyo pesa, ninafanya kazi yangu. Mimi sio mjinga, nilienda kiti ya Senate, nilijua haina mgao. Ninafanya kazi yangu as the senator of TransNzoia County. Alafu unasimama unasema mimi nakuitaita Senate. Mimi siwezi kuita kwa bedroom yangu, niko na bibi yangu. Siwezi kuita kwangu, ninakuita mahali nafaa kukuita. Na nitakuita kila siku mpaka ubadilishe mambo ya matibabu hii county. Nitakuita kila siku mpaka ulipe hawa CHPs pesa ya mshahara yao. Na mimi sio muoga, my friend. Ati juzi ananiambia ati anipe ngapi aninunue, ati wewe sema ile unataka. CHPs, niwaulize swali. Niwaulize swali. Mnaniona? Mumeniona vizuri? Vile mimi nakaa hivi, ninakaa kununuliwa na mtu? Mimi sinunuliwi na mtu kwa sababu mimi sijawahi andikwa kazi. Ile kazi nimeandikwa peke yake ni hii kazi ya senator, na ni hawa raia waliniandika. Siwezi wakosea heshima ya kuenda kununuliwa niwache kuwatetea haki zenyu. So nataka nimalizie hapo kwa sababu najua mmechoka. Lakini CHPs, nyinyi ni watu wa maana sana. Na mimi nawashukuru, Mwenyezi Mungu awabariki. Tutazidi kuwatetea. Vile tumeanza empowerment hii, mimi nimekuja hapa kwa sababu najua hali yenyu, najua stipend yenyu, na vile mmejiunga kwa nini yenyu hivi, tutazidi kuita na kuwachangia mpaka kikapu ijae, muweze kukopeshana pesa ya kufanya biashara ili tuwa empower. Hata wakikataa kulipa wakae na hiyo vitu, kwa sababu wako tu miaka 5 hapo. Nyinyi mnaweza fanya biashara yenyu. Lakini naomba wale mnaomba ugavana, wale mnaomba ugavana, mambo ya matibabu muweke mbele, mambo ya CHP sawa muweke mbele, kwa sababu hawa CHPs wametoka kila ward na tuko sure ni wetu. Kuna viongozi wengine mnachagua hapa na hata hawatoki TransNzoia. Hawa CHPs tunajua wanatoka TransNzoia, tunajua mahali wanaishi. Kuna viongozi hapa ukimuuliza primary school alisoma wapi, hakuna. Nursery alisoma wapi, sio TransNzoia. Kama ako na classmate, sio TransNzoia. Tunaelewana? So huyo ni kijana yetu, najua anatafuta majani tu kidogo, hakuna shida, iko sawa. So mimi nataka kumalizia Nikisema hivi, mimi nataka kumalizia nikisema hivi, mimi nitazidi kuwatetea kwa sababu najua mko nyuma yangu, na kila mtu afanye kazi yake, si ndio? Governor George Natembeya, tunataka kuanzia leo ukipanua mdomo, hapana piga matusi, hapana anza kusema William Ruto hajafanya kazi. Wewe unachungwa na askari ya William Ruto. Pesa 52 billion ya William Ruto. What we want ni utuambie 52 billion imefanya nini kabla uanze kuamuka kusema William Ruto amefanya nini. So Governor George Natembeya, heshimu rais na uheshimu hawa wadosi wetu ambao wametuchagua ili kila mtu afanye kazi yake. So kwa hayo machache, mimi nazidi kusema mumechanuka raundi hii, mtachagua viongozi wale wanajali maslahi yetu, wale wanatoka hapa TransNzoia, wale ambao hatuchaguliwi na mtu yeyote. Na niwakumbushe tena, nani ndio mdosi? Nani ndio mdosi? So musidharauliwe na mtu yeyote, kwa sababu nyinyi ndio mko na nguvu. So sisi tunasema tunashukuru, tuna support serikali ya William Ruto, tutazidi kusema iwaongezee haki kwa sababu mnafanyia wengine haki, si ndio? Mnasemaje kwa William Ruto? William Ruto, William Ruto. Na huyu mgeni wetu leo heshima, Mudavadi Musalia, Mudavadi Musalia, ya ukweli, ya ukweli. William Ruto tutam ya ukweli. Pasa uko wapi? Biblia iko wapi? Ya ukweli. Nileta Biblia, haki ya Mungu na ya Kitinda, hii ya Kitinda yangu ngapi? Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.